Nakuja kukuonyesha namna ya kuongeza miche shambani. Namna ya kuongeza miche shambani ili uweze kupata mavuno mengi. Ngoja nikuonyeshe mfano. Mfano, tuanze kuhesabu. Kuna mche namba 1, kuna mche namba 2, kuna mche namba 3, kuna mche namba 4, kuna mche namba 5, kuna mche namba 6, kuna mche namba 7, kuna mche namba 8. Kwenye heka kunatakiwa kuwe na miche zaidi ya 6,000. 6,000 hadi 18,000 kwenye heka. Sasa ukitumia kile kipimo cha 60, kipimo cha sentimita 60, utakuwa na miche 7,000, 9,000, elfu ngapi shambani hadi 6,000. Lakini ukitumia kile kipimo cha sentimita 40 hadi 50, miche itaongezeka kwa sababu sina urefu umepungua kutoka mche hadi mche. Ehe. Hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza nini miche shambani. Tumia nini? Tumia urefu kutoka mche hadi mche sentimita 40 hadi 30, utakuwa na miche mingi. Lakini maana ya kuhesabu hii miche, nimekwambia kuna mche namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Ukiangalia mche namba 5, huu hapa mche namba 5 una afya tofauti na mche huu. Sawa? Au pale ule mche ule. Na hii miche nimeipanda siku moja. Sasa kama nimeipanda siku moja, ukiangalia afya ya huu mche na afya ya ule mche namba 8 ni tofauti. Si ndio? Namba 5, namba 6, namba 7, namba 8 ni tofauti. Sasa basi, huu mche nimepanda kabla hazijapita siku tatu, hakikisha kwamba unarudishia. Yaani huu mche nitaung'oa, sawa, kwa sababu tunaona umekufa, nirudishie mwingine. Na hii kazi huwa inafanyika jioni kabla ya jua kuzama, ili kwamba jua lisiathiri nini mbegu. Unapopanda jioni, nitakuja kuelezea muda sahihi wa kupanda mbegu kutoka shamba, kutoka kwenye kitalu hadi kwenda shambani. Huu mche mimi nitaung'oa niweke mche mwingine. Lakini na huu hapa nitaung'oa niweke mche mwingine kama mnavyoona. Umepitisha siku tatu haujaweka hata mizizi. Kwa hii miche imekufa. Sasa basi, ikitokea kwamba umepanda na hujarudishia mbegu, unaona huu upana? Unaona? Mche namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Sawa? Namba 5 ulikuwa hapa, namba 6 ulikuwa hapa, namba 7, namba 8. Sasa basi, hapa hii miche, huu mche huu hapa namba 5 umekufa na namba 10 umekufa. Na nani namba 6 umekufa. Sasa hii miche kama ikitokea hujarudishia, hii tayari ni nafasi ambayo iko wazi ambayo ni kama mita 1.5. Tunaelewa? Sasa mita 1.5 tayari miche imeshapungua nini shambani. Kwa inatakiwa urudishie. Hii ndio njia mojawapo kubwa sana ya kuongeza miche shambani. Ukipanda tu mara moja haimaanishi kwamba umemaliza. Sasa kuna scenarios ambao huwa watu wanajenga kutokana na uzoefu. Oh, kwamba mimi na mkono mzuri nikishapanda nimemaliza. Kagua tuta hadi tuta kuhakikisha kwamba miche ambayo imeipanda imekuwa. Kwa mfano ukiangalia, nilipanda mche hapa, nikapanda mwingine hapa, nikapanda mwingine hapa. Huu umekufa, nitakiwa nirudishie tena, sio mbali, nitakiwa nirudishie muda wa jioni au mvua imenyesha, si ndio? Kwa hakikisha unafanya nini? Hakikisha unaweka kitu ambacho kiko sawia katika miche. Nikiangalia miche hii hapo, lakini bado kuna nafasi ambayo nitakiwa nifanye nirudishie, kulingana kwamba miche ambayo nilipanda ilikufa. Miche ambayo nilipanda ilikufa. Sasa hiyo ni njia mojawapo ya kuongeza nini miche shambani. Zingatia urefu wa kutoka mche hadi mche. Kama hivi hapa sentimita, hii ni sentimita 60, lakini unaweza ukaangalia ni tofauti na hapa. Hii sentimita 60, hii ni sentimita 40. Unaona kuna utofauti. Sasa njia mojawapo ya kuongeza miche shambani ni kuhakikisha kwamba sentimita unazotumia ni 40, ni 20, ni 60, ni 20. Sikushauri sana 20, hamna. Angalau 35, 40 na 50. Hiyo ndio njia mojawapo ya kuongeza nini miche shambani, kwa sababu ya itakuwa mingi, lakini pia itakuwa katika faida kubwa. Asante.